Maombi haya ni maombi ya kuondoa roho za upinzani. Pengine umekuwa unafuatiliwa na roho za upinzani. Kila unachokianzisha unapingwa. Ukiongea jambo fulani unapingwa. Wakati mwingine unaweza ukaenda mahali fulani ukakuta watu wameinuka kukupinga. Mungu atakusaidia. Mungu atakutetea. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nami nakuombea siku ya leo, Mungu akusaidie. Chochote ambacho kinainuka kukudhuru, kukurudisha nyuma, kukupinga, kukupiga vita, Mungu akapigane nacho katika jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Zaburi ya 35 mstari wa kwanza, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Yeyote anayeinuka kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, leo hii tunaenda kumnyamazisha kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu yote ambaye amesimama ili kukupinga, ili kukupiga vita, unaanzisha hiki anainuka anafanya upinzani, unaanzisha hiki anainuka tu kukupinga na kuombea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya giza ambayo inasimama ndani yake ili aweze kuwa mpinzani wako, na kuombea Mungu akutie nguvu na muangusha kwenye kiti chake cha utawala kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye anakupiga vita, yoyote ambaye anakupinga, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kazini, iwe ni mahali unakwenda kufanya interview, kuna mtu anaweza kainuka tu na kisirani chake kawa anakupinga tu, anakupiga vita tu bila sababu yote ile. Umefika mahali ndio mara ya kwanza unaonana na mtu, lakini mtu anainuka na kukataa na kupinga na kuombea kwa jina la Yesu. Upokee kibali mahali popote ambapo mpinzani ameinuka, Mungu akuinulie mtu atakayesimama na wewe. Mahali popote ambapo mtu ameinuka kukupiga vita na kukupinga, Mungu akakutetee kwa njia ya ajabu. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Basi tuingie kwenye maombi haya. Asante Mungu kwa sababu umenikutanisha na mtu huyu kwa njia ya maombi, nami namsogeza mbele zako kwa imani. Naenda kila kinyume na roho ya upinzani. Toka ewe pepo la upinzani, toka, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwa namna yote ile ambayo umetupiwa, iwe kwenye sura, iwe kwenye muonekano wako, iwe kwenye mikono yako, iwe kwenye njia yako, kwenye hatua zako, ili kila unapoenda ukataliwe, ili kila unapoenda upingwe, ili kila unalofanya liwe baya tu. Kuna mtu unafanya mambo mazuri lakini anaonekana mabaya. Unajitahidi kupambana kufanya wema lakini unalipwa ubaya, unaonekana hakuna unaolifanya, hakuna unaolifanya lililokuwa jema. Na kuombea kwa jina la Yesu, roho ya kupingwa ikuachie, roho ya kupingwa ikuachie, roho ya kukataliwa ikuachie katika jina la Yesu. Na ikemea roho ya upinzani, na ikemea roho ya kukupinga. Toka we pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu. Kama umekaa kwenye sura, kama umekaa kwenye muonekano wake, na kukemea, toka kwenye kichwa, toka kwenye moyo wake katika jina la Yesu. Kama roho ya upinzani imekaa kwenye macho, na hiyo ndoa, kama kuna giza lote wamekutumia ili uonekane wewe ufai, naondoa uchafu huo, naondoa hilo giza kwa jina la Yesu, naondoa hilo giza kwa jina la Yesu. Narejesha kibali chako, pokea kibali mahali ulipo, pokea kibali kwa jina la Yesu. Roho ya kupingwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuonekana ufai, kuonekana hakuna unaolifanya la maana, naikemea, toka, toeka kwa jina la Yesu. Naifukuza ndani yako, ikuachie kuanzia sasa. Pokea kibali mahali ulipo, kibali cha upendeleo, nyota ya upendeleo, nyota ya upendeleo ing'ae ndani yako. Pokea upendeleo, pokea upendeleo, pokea nyota ya upendeleo, pokea nyota ya upendeleo, pokea nyota ya upendeleo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya maombi yakawe ni maombi ya kukubalika, yakawe ni maombi ya upendeleo kwako. Pokea upendeleo kwenye kila jambo. Mungu akupe upendeleo, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea kila roho ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kila ambalo limekufa likafufuke, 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 likafufuke katika jina la Yesu. Pokea kibali cha Mungu, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakuombea kibali. Yes. Nakuombea kibali kwa jina la Yesu. Nakuombea kibali kwa jina la Yesu. Nakuombea kibali kwa jina la Yesu. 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 Naona nguvu ya Mungu. Naona nguvu ya Mungu. Naona nguvu ya Mungu. Naona nguvu ya Mungu inapita kwako. Naona mkono wa Bwana unapita kwako. Hapo hapo ulipo, pokea kwa imani. Pokea kwa imani. Upo uwepo wa Mungu. Ipo nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo. Ipo nguvu ya Mungu inapita katika jina la Yesu. Nakuombea, pokea neema hiyo, pokea kibali hicho, pokea kibali hicho, pokea kukubalika. Kila aliyesimama kinyume nawe ili kukupiga vita, ili kukusemea ubaya, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa lolote ambalo adui alikuwa ameliingiza ndani yake limwachie, na kama alikuwa anatumika kwa kujua, basi Bwana akashughulike naye, maana amesema neno lake Bwana kwamba maadui zetu watakuwa maadui zake. Nami naamuru kwa jina la Yesu, kila adui yako Akapigwe mbele yako kwa jina la Yesu, akashushwe mbele yako kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha Mungu katika maisha yako. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi haya. Jitie nguvu, wewe ni mtu wa thamani. Endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu. Usichoke kuomba. Hata kama unapitia upinzani mkuu kiasi gani, endelea kumwamini Mungu. Mungu atakusaidia. Umesikia kubarikiwa na kufunguliwa, unahitaji au unasikia msukumo wa kujiambatanisha na maombi yako, sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu atakubariki na kukuinua zaidi. Mitandao ya kijamii yote andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.